Habari za muda huu, napenda sana kukaribisha katika mafunzo ya kompyuta, mafunzo ambayo yanalenga kukuimarisha katika tasnia hii ya kidigitali. Katika somo hili la leo tutaenda kujifunza kompyuta. Naitwa costeijen John kutoka costeijen Technology. Lengo la somo hili ni kuhakikisha unaijua vizuri kompyuta na hatimaye kufanya kazi mbalimbali za kidigitali. Asante. Sasa katika mafunzo haya ya kompyuta tunaenda kujikita katika vitu vya msingi kabisa ambavyo vitakufanya uweze kukaa katika mambo mbalimbali. Hatua ya kwanza tutaanza kujifunza utangulizi, ambapo tutaenda kujifunza kwamba kompyuta ni nini. Kipengele cha pili tutajifunza kazi za kompyuta. Baada ya kuwa tumefahamu kompyuta ni kitu gani, tutaenda kujifunza kazi zake ni zipi. Na baada ya hapo tutajifunza kompyuta ina faida gani. Ukishajua kazi zake utajua na faida zake. Na baada ya hapo tutaenda pia kujifunza madhaifu ya kompyuta. Jifunza kompyuta ni nini, kazi za kompyuta, kompyuta na faida zake, pamoja na madhaifu ya kompyuta. Na hii ndio itakuwa utangulizi kabisa juu ya hili somo letu la leo. Twende pamoja. Kama tulivyotangulia kusema pale kwamba kompyuta ni nini, sasa tunaenda kutoa maelezo kuhusu kompyuta. Maelezo kuhusu kompyuta. Kompyuta kwanza ni mashine au kifaa kinachotumia umeme. Hivyo sasa katika definition au katika ufafanuzi zaidi kuhusu kompyuta lazima utoe vitu kama vitatu: utendaji kazi na kwamba kifaa kinatumia umeme, lakini pia tunatoa maelezo kwamba ni mashine, sababu mashine ni kitu chochote kile ambacho kinarahisisha kazi. Kazi ambazo zingefanywa kwa binadamu akatumia muda mrefu zinafanywa kwa kompyuta, ina simplify au tunasema inarahisisha kazi. Kazi ambazo zingetumika kutengenezwa kwa binadamu kwa muda mrefu inafanywa kwa muda mfupi kwenye kompyuta na kukamilika. Hivyo tunasema kompyuta ni mashine au ni kifaa kinachotumia umeme na kinaruhusu data. Tunaposema kinaruhusu data, maana kinaruhusu inputs, zile taarifa zinazoingia katika kompyuta kutoka kwa mtumiaji na kuzichakata kutokana na maelezo au mwongozo iliyopewa na kisha kutoa matokeo na kuhifadhi kwa matumizi ya baadaye. Ndiyo, twende tukaone tofauti ya kompyuta. Tunaposema kwamba kompyuta ni mashine au ni kifaa cha kinachotumia umeme kinachofanya kazi ya kuingiza data. Kama tulivyotangulia kusema pale awali, kompyuta tunaweza tukawa tunaitolea ufafanuzi lakini watu wakawa wanafahamu tofauti. Kama tulivyosema, unaona hapo kuna vitu viwili tofauti. Kuna kompyuta, kuna na kifaa kingine ambacho kinaonekana kama mashine. Sasa twende tukajifunze, twende tukaangalie vitu vya msingi kabisa. Tunaposema kompyuta ni mashine, hii ni mashine ambayo tutaenda kuangalia utofauti wake kati ya kompyuta na mashine zingine, kwamba kompyuta inafanya kazi ya kurahisisha kazi, inafanya kazi ya kuingiza data, inafanya kazi ya kuchakata data na inafanya kazi ya kutoa ufafanuzi au maelezo kuhusiana na kile ambacho kimeelekezwa. Hivyo kama unavyoona pale, hiyo ni mashine na hiyo ni mashine, lakini tofauti zake kila moja ina tofauti yake kama nilivyotangulia kusema pale awali. Sasa mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusu kompyuta. Jambo la kwanza ni kwamba kompyuta, hapo ndo tunaenda kutoa ufafanuzi au utofauti kati ya mashine, kompyuta na mashine zingine, kwa vile zote ni mashine. Kompyuta kwanza inaruhusu na kupokea data. Lakini pia kompyuta inachakata data. Kompyuta inatoa matokeo baada ya data kuwa zimechakatwa katika kompyuta, sasa inatoa matokeo ya kile kilichochakatwa. Na kitu kingine, kompyuta ina uwezo wa kutunza data, au tunasema kompyuta inatunza data. Tukisema data tunamaanisha kumbukumbu. Twende tukaone sasa kitu kingine, tukaone kazi za kompyuta. Ndiyo, tunaweza tukasema kwamba kompyuta inatumika katika kubani CD, kompyuta inatumika katika kuangalia movie, Kompyuta inatumika katika programming. Hizi zote ni kazi za kompyuta, lakini sasa tutakwenda kujikita katika kompyuta. Ina mambo mengi na kazi nyingi ambazo zinaweza zikafanyika, sio hizi tu ambazo zimebainishwa hapo. Utaziona ni zipo aina tofauti tofauti, zipo aina nyingi sana, zipo kazi nyingi sana za kompyuta. Kazi ya kwanza au tunaweza tukasema kazi ambayo ni mwendelezo wa kazi za kompyuta, tunasema kompyuta inaruhusu data au tunasema kompyuta inaruhusu input. Tutaenda kuangalia input ni vitu gani na iko vipi. Ni pale ambapo mtumiaji anatoa maelekezo, anaitolea maelekezo kompyuta na kompyuta inafanya kazi. Mfano wa watu wanaofanya kazi za stationery, unakuta mtu anaingiza zile taarifa katika kompyuta, anaielekeza kompyuta na kompyuta inaanza kufanya kazi. Data, kompyuta inaingiza data ambayo inatolea maelekezo, lakini pia lazima iwepo command. Tunaposema data, ukiingiza data katika kompyuta ukaitolea maelezo, basi command ndio itakayotumika kuongoza katika utendaji kazi mzima wa kompyuta. Kitu kingine tunaenda kujifunza kuhusu kazi zingine za kompyuta ambazo tutaenda kuziona pale mbele. Tukasema kompyuta inafanya kazi ya uchakataji wa data. Sasa tunaposema uchakataji wa data, tutaenda kuangalia mbele katika ufafanuzi wa hiki kipande kuhusu kompyuta inachakataje data. Tunaposema uchakataji wa data au processing data, ni kile kitendo cha kufanyia kazi data tulizoziweka kwenye kompyuta ili kupata matokeo kutokana na maelekezo tuliyotoa kwa kompyuta. Mfano, tunapoongelea kuchakata data, ni mfano umeweka wimbo wako katika kompyuta. Sasa ili wimbo wako uweze kuplay au kucheza, inatakiwa iwemo application ambayo itaelekeza kompyuta kwamba huu ni wimbo uplay kwenye katika media gani. Hivyo unapoufungua moja kwa moja, kompyuta itajua hiki ni kitu ambacho kinaenda kuplayia katika kitu gani, kama unavyoona pale. Mfano, unapo play mziki, maana yake unaiambia kompyuta kuplay mziki, lakini maelezo haya ya kompyuta inaweza kuplay kwa kutumia VLC na media player zingine. Kwa hiyo kama tulivyoona video hiyo, ni kwamba kompyuta inafanya kazi ya kuchakata kile ulichoiambia na kutoa output kama sauti, kama ulivyoangalia pale nyuma. Sasa twende tukaangalie kazi zingine za kompyuta. Kompyuta ina uwezo mkubwa wa kuhifadhi na kutunza data na mwongozo, au tunasema application mbalimbali pamoja na information au taarifa. Lakini kazi nyingine ya kompyuta ni kutoa maelekezo au taarifa au information ya kazi iliyoelekezwa kuifanya. Mfano, pale unapofungua mziki kuplay katika kompyuta yako na mziki ukaplay, utasikiliza kama ni kuongeza sauti au ni kupunguza sauti, na hizo zote ni maelekezo ambayo yanatolewa katika kompyuta. Hivyo kompyuta inafanya kazi ya kile ulichokielekeza, na kazi ya mwisho ni kusimamia kazi zote. Mfano input, kama tulivyotangulia kusema, processing na kutoa matokeo. Baada ya hapo unaweza ukahifadhi, tunasema storage, au baada ya hapo na kusimamia kazi zote au kutoa feedback ya kitu fulani. Tukaone faida za kompyuta sasa. Faida ya kwanza ya kompyuta, kompyuta ina spidi kubwa. Kompyuta ina spidi kubwa, ina uwezo wa kufanya kazi kwa haraka ukilinganisha na vitu vingine au kazi ambazo zinafanywa na binadamu. Kompyuta ina spidi kubwa. Spidi hiyo inaweza ikawa sekunde 1 ambapo ni sawasawa na millisecond 1000. Hiyo ndio spidi ya kompyuta. Yaani kati ya sekunde haijafika inakuwa imesha fanya kile ambacho umekielekeza. Na faida nyingine, kompyuta inaaminika tofauti na binadamu. Tunaposema kuaminika, maana yake inatoa majibu yanayoaminika 100%. Kazi zote zinazofanyika kwenye kompyuta 100% zinakuwa ziko sahihi. Mfano, unapochukua 2 kujumlisha 2 kwa kutumia kompyuta itakupa jibu kwamba ni sawasawa na 4, ambapo ni tofauti angetumia binadamu katika kitu kingine akasema 2 kujumlisha 2 unakuta imeandikwa 8. Uwezo ukatumia kompyuta ukapiga hesabu 2 kujumlisha 2 ikakupa 8. Hiyo itakuwa ni mkosa. Ambapo pale tunasema kwamba programa anapokosea, kwamba katika kompyuta anayekosea ni mtumiaji, sio kifaa, sio kompyuta. Kompyuta haiwezi kukosea. Ukiona kazi umeifanyia kwenye kompyuta iko tofauti au imekosewa, ujue aliyekosea ni yule muhusika aliyekuwa na control kompyuta, aliyekuwa anaitumia. Na kompyuta pia ina uwezo wa kufanya kazi automatic. Tunaposema kazi automatic tunamaanisha nini? Tunaposema kazi automatic tunamaanisha kwamba unaweza ukawa una play wimbo wako na ukauseti automatic uplay, mfano kuanzia asubuhi hadi jioni bila kuongozwa na mtu mwingine, na ukaplay ukafika hayo masaa uliyouseti. Kwa hiyo kompyuta inafanya kazi automatic. Lakini pia inaweza ikawa inafanya kazi zaidi ya moja kwa muda huo huo, ukaielekeza ifanye kazi kwa muda huo huo umeiseti automatic. Kompyuta inapunguza kazi za karatasi kwa kuzitunza kwa njia ya soft copy. Kwa mfano, unaweza ukawa unaandaa kazi nyingi sana ambazo zinakuwa zinatumika katika mambo mbalimbali. Ukiandalia kwenye karatasi, lazima karatasi itakuwa nyingi na baadaye itapelekea upotevu wa data. Kwa hiyo ukiwa na kompyuta inakusaidia kutunza kumbukumbu au inapunguza kazi kuwa nyingi. Sasa tukaangalie madhaifu ya kompyuta ni yapi? Haiwezekani tukafahamu kompyuta, kazi zake, faida zake na tusijue madhaifu yake. Kila kitu chenye faida kina hasara, kila kitu chenye ubora kinakuwa na madhaifu yake. Pia tunapojaribu kuelezea vitu vyote vinavyohusu kompyuta pamoja na faida zake, tunatakiwa tufahamu pia na madhaifu yake ambayo ni Kompyuta ina faida nyingi, lakini pia nayo ina madhaifu kama nilivyotangulia kusema pale awali. Madhaifu ya kwanza ya kompyuta ni kwamba kompyuta haina hisia. Kompyuta haina hisia, haiwezi ikahisi kitu chochote kile na kudetect kwamba kuna kitu fulani kinaendelea. Kompyuta haina maumivu, haihisi maumivu, haihisi huzuni, haihisi furaha. Lakini pia kompyuta haiwezi kufanya kazi pasipo mtumiaji wa kuiongoza jinsi ya kufanya kazi. Hayo ni madhaifu ya kompyuta. Kompyuta haiwezi kajiendesha yenyewe kama yenyewe, lazima itakuwa na muongozaji wa kuielekeza nini kifanyike. Unataka kuandika barua, huwezi ukaweka hapo barua kompyuta ikaandika yenyewe. Lazima awepo mtumiaji muhusika ambaye atakuwa anaiongoza ili iweze kufanya kile kitu kilichokusudiwa. Kompyuta ni kama bubu, kwa hiyo lazima iwe na muongozaji wa kuielekeza nini kitu fulani kifanyike. Kompyuta haina IQ. Tunaposema IQ maana yake ni intelligence quotient. Kompyuta haina uwezo wa kufikiri na kujiuliza maswali. Hayo ni madhaifu ya kompyuta. Kompyuta inahitaji mazingira masafi ili iweze kufanya kazi vizuri. Hivyo kompyuta ikikaa katika mazingira machafu inaweza ikapelekea kuharibika au kazi kustuck na mwisho wa siku kupoteza taarifa au kumbukumbu. Hivyo kompyuta inahitaji usafi, sehemu ambayo iko safi iweze kufanya kazi vizuri kama inavyotakiwa. Kompyuta ina madhaifu machache ukilinganisha na faida zake. Hivyo nakushauri kama umeingia katika tasnia ya kujifunza mambo ya kidigitali namna hii, kwa mfano kama masomo ya kompyuta, hakikisha unafahamu kile kilichoelezwa humo na unakifuatilia na unakifanyia kazi ili uweze kwenda sambamba na kufanya kazi zenye faida na zenye kuleta tija katika tasnia hii ya kidigitali. By summary, katika madhaifu ya kompyuta tumesema kompyuta ni tegemezi kwa sababu haiwezi kufanya kazi peke yake bila muongozaji. Hivyo anatakiwa awepo mtu wa kuiongoza ili iweze kufanya kile kilichokusudiwa. Kitu kingine, kompyuta haina hisia kama tulivyojaribu kusema pale awali, kompyuta haina IQ. Pia kompyuta inahitaji mazingira masafi ili iweze kufanya kazi vizuri kwa weledi na kufanikisha kazi hiyo kama ilivyokusudiwa. Unapojifunza na kufahamu vyema misingi ya kompyuta, itakuwa rahisi sana kwako wewe kufahamu kila kitu unachotaka kukifanya kuhusu kompyuta. Ndiyo maana tumeanza na utangulizi ili ufahamu misingi halisi ambayo itakupelekea kufahamu kompyuta kiundani zaidi na kufanya kazi za msingi ambazo zitakupelekea au zitakazo kuongoza katika kufanya mambo unayotegemea kuyafanya. Na huu ulikuwa ni utangulizi kuhusu kompyuta. Lengo langu kubwa ilikuwa ni kwa wale wasiojua chochote kuhusu kompyuta, ili waweze kuijua kompyuta na kila mtu ajue kuwa anaweza kuitumia.
Sasa tutaendelea mbele zaidi kuangalia baadhi ya vitu kwenye masomo ya msingi ya kompyuta. Vitu vya msingi tutakavyoangalia ni kama input device au output device, software, types of software, aina za software, installation za software na kadhalika. Na hapa itakuwa ni mlango wa kwenda kufanya kile kilichokusudiwa katika somo hili la kompyuta. Kompyuta ni kwa kila mtu, hivyo jiamini tu, hata na wewe unaweza. Tutaanzia sifuri mpaka kufikia kuwa mtaalamu wa kompyuta. Tutakushika mkono na kukuongoza, tutakuelekeza mpaka unafikia malengo yako ya kile kilichokusudiwa. Na baada ya hapo ndo utaanza kufanya kazi au kufanya kitu unachokipenda kama mambo ya graphics design, internet service, office packages, programming na mambo mengine. Karibu sana katika kipindi kijacho ambapo tutaenda kujifunza mambo mengine kwa undani zaidi. Nikutakie utekelezaji mwema na ujiandaaji mwema wa somo lijalo. Asante. Naitwa Costeijen John kutoka Costeijen Technology. Karibu.